Yes, what's good, my people? I'm goes by the name of Muna Shwai and I have met my Muna Love here, exclusive interview. Tuko naye hapa Hyatt Regency na ngoja tusikie mawili matatu kutoka kwake. Mambo vipi sisi?
Safi.
Uko vizuri?
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Naam, congratulations for the foundation, the Patrick Foundation. Ni foundation nzuri ambayo of course watu wengi wamevutiwa nayo, kwanza kwa kwenye kuitangaza, lakini haswa haswa dhumuni la kutumia jina la mtoto wetu Patrick ilikuwa ni nini?
Kwa sababu ya kuendelea kumuenzi na yeye mwenyewe alikuwa na upendo na watoto wenzie. Kwa hiyo ilinibidi ni sikuwa na kitu chochote cha kuweka ama mimi mwenyewe ni ili kumuenzi yeye na kile alichokuwa anaonyesha hospitali, ndio nikaita The Patrick Foundation, kwa sababu alikuwa mtoto ambaye huwezi kuleta kitu akala yeye peke yake bila watoto wenzie.
Akiwa hospitali.
Yes.
Now, watu tofauti tofauti ambao hawatambui haswa Patrick alivyokuwa hospitali alikuwa na show love kiasi gani na watoto wenzake, na haswa haswa kumbukumbu ambayo unaikumbuka haswa ambayo mama mpaka ikakupelekea Patrick anaweza jina lake likatumika kwenye hii foundation haswa ilikuwa nini?
Yaani kwanza Patrick alikuwa ni mtoto ambaye ana upendo ambao kama wewe ukionyesha tabia tofauti unaweza ukadhalilika mbele za watu, kwa sababu ilikuwa upendo wake na watoto wenzie, ukileta kitu hali yeye inabidi awape wenzie, yeye awe wa mwisho. Kwa hiyo kama ulikuwa umeleta kwa ajili yake, yeye yuko lazima akose, wenzie wapate. Kwa hiyo kuna wakati hata nikiwa nazunguka kusaidia watoto, kama binadamu kuna wakati unakutana na changamoto ama kero labda za wazazi, unaona basi ngoja niache. Ukikumbuka upendo ambao alikuwa anaonyesha Patrick kwa wenzake, najikuta najirudi na mimi nayo itafuta yote kufanya haya ni amani yangu ya moyo, kwamba nikifanya hivi najua mwanangu anafurahi kutokana na yale alikuwa anafanya mule wodini. Kwa hiyo naona hata nikiwa na stress unaweza kunikuta niko busy na watoto.
By the time now uko na msaada kutoka kwa mtu yeyote au kutoka katika kampuni yoyote, shirika lolote ambalo linakusaidia kusupport foundation?
Hapana, sina msaada wowote, na ndo kama hivi naomba mnisaidie kufikisha ujumbe kwa ajili ya kusaidia watoto kuchangia na kampeni yetu inayoendelea ambayo event tunayoandaa kuelekea tarehe 19 Disemba, kwa watu wote ambao watahitaji kufanya chochote pale Leaders ama wanahitaji kuchangia chochote, tunawakaribisha sana.
Mama wa Kituruki, mke wa balozi kutoka Uturuki alikuwepo hapa leo. Yeye hana mchango wote katika hii the foundation of Patrick.
Ana mchango, ndio maana pale nilisema mke wa balozi wa Uturuki ametoa mchango mkubwa sana, kashamchukua mtoto mmoja kwa ajili ya kumhudumia, na kwa sasa hivi ndio ameingia kusapoti pia The Patrick Foundation, lakini yeye ndio atasema kwamba anahitaji kufanya nini. Ndio maana nimemshukuru kwa ajili ya mtoto wetu mmoja ambaye alikuwa Asnat, sasa hivi yuko Muhimbili anapata matibabu, ikishindikana apelekwe Uturuki kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo kwa yeye nashukuru sana kwa sababu nimeshamkabidhi mtoto mmoja.
Na Muna Love anaiona mbali kiasi gani hii Patrick Foundation baada ya miaka miwili au mitatu mbele?
Kwa kweli siwezi kusema naiona vipi mbele kwa sababu Mungu ndo anajua, na mimi niko kwa ajili ya kupambania watoto. Kwa hiyo namuomba Mungu aendelee kusimamia na kuniongoza nifanye kilicho chema na sawa.
Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kupambana na watoto ambao wenye matatizo tofauti tofauti. Ikitokea sasa mtu mzima na tunamuona anapata shida hizo, hatuwezi kuingia katika kumsaidia.
Kwa kweli kwa sasa nadili na watoto, nisidanganye kwamba kwa mtu mzima. Ndio maana ikitokea mtu mzima najaribu tu kusaidia msaada mwingine, lakini mimi nimefocus kwa watoto.
Shukrani sana.
Asante, nashukuru.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 1971 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.